Magic FM. Believe in the power of magic.
Kitu kinaitwa press release, press conference, ndio?
Press conference, yeah. Press conference, yes.
Na ile press conference ndani yake ulikuwa unaonyesha umuhimu wa shabiki kununua kazi yako.
Kununua kazi, yes.
Let's us go tuisikilize press conference and then we back na kuja kukuambia kwa nini style hii watu wengi walikubali.
Yes.
Ina make sense kwamba unaweza kutoboa bila kuwa na zile sign tunes za producers wengine wakubwa ambao wako trusted.
Yeah, ina make sense kwa sababu kitu kikubwa ni producer ana deliver kitu gani ambacho kina kufanya yani wewe ufeel. Kwa mfano mimi, let's say, naweza nikafanya kazi na producer yoyote yule. Lakini sasa mpaka nisikilize production na nione kabisa kwamba kupitia kitu fulani naweza nikafanya kitu fulani. Sasa ukisikiza kwenye album kuna producer anaitwa Migi, hajulikani kabisa. Bangladesh, ameproduce kidogo kwenye album ya Stereo, ana some na GQ, umeona. Hao ni watu ambao tukikaa akipiga tu beat nikiisikia kabisa inaongea na mimi. Umeona? Kwa ndo maana inakuwa rahisi sana kufanya kazi, lakini naweza nikafanya kazi na mtu yoyote as long as mdundo wake ukiongea na mimi vizuri, we work.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Sasa Mulla, kuna utafiti ambao umefanyika. Wewe umesoma muziki 100%, yani degree ya muziki, si ndio?
Yes, 100%. Yes.
Kwa nini hauna recording label au haufanyi kazi za wasanii wengine? Muziki uliosoma ni wa engo gani?
Basically, elimu ya mziki Tanzania ipo complicated kidogo kwa sababu unapokuwa shule hauandaliwi kuja kuwa mfanyabiashara wa mziki, kwa sababu wanafata mtaala wa NACTE, umeona, wizara ya elimu. Kwa hiyo unafundishwa sana sana labda kupiga instruments, kujua kusoma nota, some basic stuff ambazo zitakufanya ukimaliza uweze kuwa mwalimu wa vitu vingine. Umeshasoma. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza ndoto yangu ni kuichallenge hiyo, kwa sababu naona marafiki zangu ndoto za wanamuziki wengi waliosoma ni kwamba usipokuwa unapiga kwenye live performance kupata hizo hela, ufungue shule, ufundishe wanafunzi au uajiriwe kwenye chuo uendelee kufundisha hivyo hivyo. Sasa mimi nimeamua kuchallenge, na why sina record label au vitu vingine ni kwamba bado nahisi sifahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo hii time natumia kujifunza wenzetu wanafanyaje, ni acquire knowledge, lakini I feel kabisa ni kuna wakati utafika nitakuwa na record label, na once nikija kuwa na record label nataka ije kuwa record label ambayo ita set standard ya record labels kwamba namna record label inavyotakiwa kufanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Wa challenge washikaji ambao wanasema unachelewa sana kufanya release tofauti na yale wamekuzoea sana freestyle, na some guys they take easy kwamba Mulla yule chali wa freestyle, yani Mulla yule chali wa freestyle.
Yeah.
Tunafanyaje hii? Tumetoa album, tunaanzia hapo kuendelea juu ama tunarudi kwenye freestyle kama culture?
Na tunaendelea juu. Tumetoa album na tumerelease wimbo wa kwanza kwenye album Moro Jazz, na nadhani soon enough tutashoot video ya Moro Jazz, umeona, kuonyesha kwamba watu pesa mnayonichangia inafanya vipi kazi. Umeona, kwa tunategemea kutoa video kali tu ya Moro Jazz, and then from there tunaenda juu.
Au sio?
Sasa hivi haturudi tena chini.
Back in the days ulikuwa na Conboi kwenye kundi moja before wote hamjatoka, ilikuwa inaitwa Team Racers.
Yes. Team Racers, yeah.
Ili interview ya mwisho alisema Team Racers still ipo na haifanyi kazi, right?
Ipo. Yes, haifanyi kazi lakini ipo kwa sababu Team Racers ni mimi, GQ, Kachi, Raid, umeona, na Big Popa.
Still bado ipo.
Conboi alishatoka. Sisi ni familia, tumekuwa pamoja, tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo Conboi ndio hayupo, lakini Team Racers as a team ipo. Na tusharekodi ngoma nyingi lakini sema sijatoka. Ndio kama haifanyi kazi lakini timu ipo. Anytime inaweza
Ika blow up.
yeah, anytime tunaweza tukarudi.
Okay, umekuwa master sana na watu wana kurecognize sana kwenye freestyles pamoja na ciphers ambazo unafanya, unaandika poa, unatengeneza, yani una modern accent, una modern lugha, unatengeneza vitu fulani vya amazing sana, test inakuwa tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile ilifanyaje? Imekutengenezea wewe kuwa na mentality kwamba bado still mtaa unahitaji hip hop, ama hali ya hip hop unaionaje?
Yeah, hali ya hip hop so far
Mbaya.
sio mbaya sana, lakini mimi napenda watu wenye wapo watu wanafanya content nzuri yani. Sijui niwekeje. Hali si mbaya, lakini mimi kwa upande wangu najaribu kufanya katika namna yangu ambayo ni tofauti, ambayo hakuna mtu mwingine yote ashaye kufanya.
Okay. Au yani style inakuwa tofauti.
Yani tofauti.
Really?
Yeah, kwa sababu ukimwangalia Fredrick Mulla unaweza kumfanisha na nani? Yaani before Fredrick Mulla ushawahi kumsikia nani?
Ah, Moro Jazz, wazee wa Moro Jazz wale.
Na vizee.
Tuliandika Moro Jazz kwa sababu ya kupromote mkoa wa Morogoro kwamba kuna Moro Jazz ilikuwa ni band imetokea Morogoro. Kwa nini ulipenda jina la Moro Jazz?
Kwanza album haikutakiwa kuitwa Moro Jazz. Ilikuwa na jina lingine tofauti kabisa. Lakini the fact kwamba niliona mimi nimekuwa nikitaja sana Morogoro kwenye mpaka michano yangu mingi nahitaji sana Morogoro, Instagram watu wengi wakaanza kuniita Moro Town Finest na hivyo. Lakini baadaye nilivyorudi kwenye historia, Mbaraka Mwinshehe enzi hizo alikuwa ni mtu mbadi, yani Kitanzania alikuwa si mchezo Mbaraka Mwinshehe. Bendi yake ya Moro Jazz pia ilikuwa sio poa. Na zamani historia inasema kwamba watu walikuwa wanasafiri kutoka mikoani kwenda Morogoro kuruka kwanja kwa sababu ya Morogoro. Na nilivyoona kwamba Morogoro ilikuwa ina heshima hiyo zamani, nikasema sasa hivi kwa sababu nimekuwa nikiongelea sana Morogoro kwenye nyimbo zangu na kwenye kila kitu, kwa nini kama albamu yangu ya kwanza, kwa nini sidedicate kwenye mkoa wangu? Umeona, nikaona okay, ngoja niweke tema ya Moro Jazz. Lakini pia mimi sio kama ego, lakini kwa mbali kama najiidentify kama na Mbaraka Mwinshehe wa generation hii, umeona, kwenye muziki wetu wa Morogoro. Yeah.
So tunamweka Mulla. Anyway, corporate imekaje? Yani issues za corporate zimekaje kuhusiana na jina la Moro Jazz?
Ya Moro Jazz. Kwa kweli issue ya copyright na hatujafuatia issue yote. Sisi kama wataamua kutusua tusue, lakini sisi we just did it for love. Umeona? Yeah, that's it.
That's it.
That's it.
Yeah, kuna hizi names hizi.
Na pia ina make sense kwa sababu gani? Kuita Moro Jazz, ukisikiza asilimia 80 ya nyimbo ambazo nimezifanya ni pia zina form ya jazz, kuna broken chords humo. Umeshasoma. Kwa hiyo sio swala la copyright kwa sababu hilo ni jina pia na kitu ambacho tumekifanya. Ukisikiza wimbo wa mwisho Asanteni ni jazz, kuna wimbo wa Kings and Queens ni jazz. Kwa hiyo jina pia lina relate na theme nzima ya album.
Okay, let take time tusikilizie right now track ya kwanza kwenye album ya Moro Jazz ya Fredrick Mulla.
Yes. Yes.
I think ndo introduction. Track yenyewe inaitwa Moro Jazz.
Moro Jazz, yes, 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 yes.
It is. Ndicho umezungumzia kuhusiana na life la kwenu, mama na nini.
Yeah, mama, yes, wanangu.
Always chorus amefanya nani man?
Chorus amefanya huyu bwana anaitwa Beda Andrew, ndo amefanya wimbo namba 4 wa Dialog. Huyu ni mwimbaji wa gospel, lakini yeye alisema alikuwa hataki ajulikane kama amefanya vile, lakini mimi namtaja kwa sababu ule ni wimbo wa mkoa na yeye anatokea Morogoro na wimbo uko clean kabisa. Nadhani hata Mungu mwenyewe akisikia yuko proud pia. Umeona? Anaitwa Beda Andrew, ila ni noma.
Au sio? It's bad man. Ni bad sana man.
Ni noma. Yeah.
Tusikilize on time.
Yeah.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.